Sawa jamani, upo kwenye taasisi fulani. Kwa hiyo misikiti ambayo tunaifahamu ambayo ipo kwenye taasisi fulani, nafikiri kwamba tunaweza kuhitaji hapa, tukianza kabisa na hapa juu hapa, msikiti wa barabara ya kwanza. Huu tunafahamu kabisa kwamba uko Almasjid Jumaa, taasisi ya Almasjid Jumaa, taasisi kongwe ambayo imeweza kujenga misikiti kwa wakati wake ule. Lakini tuna msikiti wa Itiji pale, huo upo taasisi ya Muridef taasisi ya Muridef, mfuko wa kuendeleza nini Uislamu Mbeya. Lakini tuna msikiti wa Isanga hapa, msikiti wa Isanga, msikiti mkongwe huko BAKWATA. Lakini tuna msikiti vile vile kwamba wa Isanga chini pale huko Dhinurain. Kuna msikiti wa Uyole ya kati upo Dhinurain. Na msikiti wa wapi, wa msikiti wa Shewa, msikiti wa Shewa, Itua Shewa upo Umoja wa Maimamu. Na msikiti wa Iyunga upo chini ya Umoja wa Maimamu. Tuna msikiti wa na msikiti wa Uyole njia panda huko chini ya BAKWATA. Tuna msikiti wa wapi tena ule msikiti wa Kilimo ule huko chini ya Dhinurain. Welcome pia iko Dhinurain, Dhinurain welcome iko Dhinurain. Kwa hiyo tuna msikiti sasa ambaye kwamba hatujajua kwamba iko wapi, yani iko wapi. Nataka tufahamu, ndio maana tukasema kwamba tuwaite ili na yeye tufahamu. Baruchistan na Delhi. Baruchistan yani Baruchi ni taasisi ya Waburushi ambaye ina msikiti wa huo Itende na Walumbila. Walumbila. Shehe kule nyuma kule. Sheikh Shuru yuko wapi? Sheikh Shuru.
Ule mpaka sasa hivi, sababu mara ya kwanza ilikuwa Ibrahim.
Istiqama.
Ni muhimu sana kuwa na taarifa ya misikiti yote kwa sababu ya hali iliyopo sasa hivi nchini kwamba kwa ajili ya ulinzi na mambo mengine mengi sana na kufahamiana, kwa sababu kuwa na msikiti bila usajili wa aina yoyote ni hatari sana.
Kigamboni.
Kuna mambo mengi yanaweza kutokea kwa sababu misikiti hiyo inasaliwa na binadamu na matatizo mengi ya kijamii yanatokea kwenye misikiti huko. Kwa hiyo ikiwa ina taarifa zake kwenye ofisi zetu huku, inakuwa rahisi sana kujua matatizo yaliyoko kule na kujua namna gani ya kutetea hiyo misikiti au kuitambua kama ni misikiti ambayo tunaijua sisi kwenye ofisi zetu. Lakini kama misikiti ile inakuwa haina taarifa zozote huku, inakuwa ngumu sana sisi kuitolea taarifa. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuwaite tena, tuwaendelee kuwasisitiza kwamba jamani, tunaomba hizo taarifa, ni muhimu sana. Tusijenge misikiti bila kutoa taarifa huku, linaweza likatokea tatizo pale, sisi inakuwa ngumu sana kutetea hiyo hali na kujua ule msikiti uko chini ya nani. Kwa hiyo ni vizuri tunapoanza ujenzi, tunapoendelea na ujenzi, tutoe taarifa ambazo ziko sahihi kwenye ofisi za wilaya, ili inapokuwa tatizo linatokea inakuwa ni rahisi kwetu kuweza kulisemea hiyo. Haijalishi unatoka taasisi gani, lakini muhimu taarifa zenu ziwepo ofisini kwetu, kwa sababu BAKWATA ndiye mama wa taasisi zote. Kwa hiyo tukiwa na taarifa zenu, hata inapotokea tatizo sisi inakuwa ni rahisi kulisemea. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza tena kwamba tafadhali tunaomba hizo taarifa zije ofisini. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wakawa na taasisi yao ambayo inaitwa Atimu. Kwa hiyo usajili wao ni kama huu hapa. Unaona? Usajili wao ni huu hapa. Kwa hiyo na hata msikiti wako ni msikiti wako wewe ulipo ulionia uliokuwepo, kama mnaweza mkatengeneza katiba zenu na utaratibu mkaufuata, basi mnaweza mkapata usajili kama msikiti. Yaani wiki mwezi ulioisha tulikuwa na kikao hapa cha mashehe na wachungaji na nani kuhusiana na leseni zile za kufungisha ndoa. Sasa wenzetu wa upande wa pili hawa, kila kanisa ni taasisi, kila kanisa ni taasisi.
Sisi tulikuwa watatu, lakini wenzetu walikuja si 100 na ngapi, na wote hawa kwamba wana makanisa yao na vile vile makanisa yao wamesajili, wana usajili kama huu wao, kama wao. Kwa hiyo na sisi nako hatujazuiliwa, na hata kama ukienda pale ukiangalia mafaili pale utakuta wenzetu pale wako wengi mengi tu, mpaka wale siku moja nauliza wale wa kusajili kwamba nyinyi Waislamu hamtaki taasisi, hamtaki kuanzisha taasisi. Tukaambia taasisi tulizokuwa nazo tu kwamba ni nyingi, bado watu hawatoshi. Sasa wako wengi. Kwa hiyo hawa mabwana ni taasisi yao ya ATIM ambayo iko pale Block Q, ambao wanaweza wakafanya mambo yao wao wenyewe na serikali bila kuja kuuliza, labda BAKWATA wakionyesha tu hii hapa wanafahamika serikalini kwamba wanaosajili. Isipokuwa tu kwamba pamoja na kuwa na hii hapa, ikitokea tatizo ambalo labda la uvunjifu wa amani na nini, BAKWATA lazima atahusika. BAKWATA lazima watahusika. Kwa hiyo BAKWATA pamoja na kuwa na hii hapa, watamuuliza shehe nini, shehe wa mkoa, bwana tuna taasisi hii hapa iko mkoani mwako. Hii unaifahamu? Hii taasisi tunaifahamu. Bwana kuna viongozi, bwana kuna Sembo pale, kuna nani nani nani. Unafahamu? Hawa siwafahamu. Mnapotea. Mnapotea. Kwa hiyo lengo la kusajili misikiti yetu ni kwamba serikali kwamba inataka tu kwamba ifahamu kwamba pale kuna watu wanakusanyika. Kuna watu wanafanya nini? Wanakusanyika. Kwa hiyo kukitokea lolote la kutokea, wawe wana mtu wa kuwania wa kumuuliza. Wana mtu wa kumuuliza. Na vile vile kwamba wao wanakusanyika pale kwa utaratibu ambao kwamba serikali kwamba unafanya ambao kwamba unaukubali. Ndio lengo kubwa la serikali, kwamba mmoja anasema bwana serikali bwana inataka kutuzuia sisi labda kuabudu. Hapana. Kuna matukio ambayo yanatokea wakifika pale kwamba wale viongozi waliokuwa pale wamekimbia. Sasa wanamuuliza nani? Alafu anasema kwamba huu msikiti huu kwamba uko chini ya nani? Wanashindwa kufanya nini? Kumfuata. Ndio maana anaweka sasa sharti hapo. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hilo, wajumbe mlioingia sasa hivi, kulikuwa kwenye agenda, tulikuwa kwenye agenda ya ufunguzi utambulisho, tulikuwa kwenye usajili. Kwa hiyo alhamdulillah, bahati nzuri kwamba nyinyi msikiti wenu tayari umeshausajili. Kwa hiyo tulikuwa tunaambizana hapa utaratibu wa kusajili. Sasa ndugu wajumbe tuliokuwepo hapa, wale ambao misikiti yao haijasajiliwa kwa maagizo ambayo niliopewa na Sheikh wa mkoa, kwamba misikiti yote ambayo sasa haijasajiliwa, yani kwamba haijapata usajili, misikiti yote hii itakuwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ile yote ambayo haijasajiliwa, taasisi yoyote itakuwa chini ya uangalizi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mpaka pale utakapokuwa ima umepata taasisi usajili katika taasisi nyingine, au ikapata usajili wake wenyewe kama huu hapa, ukapata usajili wake kama huu hapa, sawa? Kwa hiyo BAKWATA itakuwa kwamba inatusimamia, kwamba inatudhamini inatudhamini mpaka pale ambapo tutakapokuwa kwamba tumepata ima taasisi ya kwenda kuisajili, tukaleta nini kopi kama hii hapa, au sisi wenyewe kama msikiti tukawa tumepata usajili wetu tukawa na kopi kama hii hapa. Nafikiri sisi imeeleweka. Kuna msikiti mmoja hapa wa Sheikh Timka hapa Masjid Fatuma, na wenyewe walikuwa wanataka kuisajili. Kwa hiyo barua alileta BAKWATA hapa, BAKWATA ishaandikia barua, walishapeleka huko, lakini bado hajapata nini usajili. Na kama na wengine wanataka kukusajili, maana kwa serikali yenyewe serikali ina mkisajili namna hii nyingi inafurahi, sababu ni mapato hayo. Ni mapato. Kwa hiyo hata kila msikiti mkisema kwamba unakuwa na taasisi ni taasisi unakajisajili wenyewe, wao hawana tatizo, kwa sababu wao wanajua kabisa hapa kwamba kuna hela zinakuja hapa. Kwa hiyo nafikiri kwamba jamani, hili tulikae namna hiyo kwamba sisi tuliokuja hapa ambao kwamba msikiti wetu kwamba kokote pale haupo, kwamba msikiti wetu kwamba tujue kwamba sasa hivi kuanzia leo utakuwa chini ya uangalizi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumepata usajili au tutakapokuwa kwamba labda tumepata udhamini wa taasisi nyingine ambako tutaleta kopi yake ofisini hapa kama hivi. Lakini kwa sasa hivi itaandikwa kwamba misikiti yoyote itaandikwa kwamba iko chini ya udhamini wa BAKWATA. Tuko jamani, tuko pamoja? Ehe. Na vile vile kwamba baada ya kutoka hapa barua itaandaliwa na kanena katibu, italetwa hata kama hawajafika wenyewe, barua itaandaliwa kwamba kuanzia tarehe ya leo msikiti wa nini, msikiti wenu utakuwa chini ya udhamini ya uangalizi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mpaka pale mtakapopata usajili au mtakapokuwa mmeleta kopi ya usajili wa taasisi ambayo nyinyi wenyewe mmechagua, kwa sababu toka mwaka jana mpaka leo hakuna hatujapata ofisini. Kwa hiyo itakuwa kwamba tutakuwa wazembe. Kama ni kamati tunazo msikitini, kama ni watu wapo mani msikitini. Kwa hiyo tukafanya, kwa hiyo turudi tukiwa na tunafahamu hali hiyo hapo.
Wa huo usajili, maanake kuna taasisi ambazo zipo tangu mwanzo, labda kunakuwa kuna faida gani katika utaratibu wa hizo taasisi zingine? Mfano kama mimi nikaamua labda kujisajili na taasisi yangu mimi mwenyewe, inakuwaje hapo? Na ule utaratibu moja kwa moja ambao kuwa nikaamua kusajili katika taasisi zizo zilizokuwa zimekutangulia.
Ndio.
Sasa hapo sijui tunachoangalia zaidi ni ubora, sababu hata Uislamu unaangalia lipi ile kuwa bora zaidi.
Kwa zaidi ambalo linaangalia hapo ni usalama. Usalama kwa sababu mahali popote ambapo watu wanakuwepo panakuwa na matatizo mbalimbali yanaweza kutokea. Sasa maana ya kujisajili katika taasisi fulani ni yule ndio anakuwa msemaji wako na ndiye anayeulizwa pale linapotokea tatizo. Sasa kama msikiti unakuwa hujasajiliwa, maana yake likitokea tatizo, wewe uliyepo pale msikitini utakuwa huna mtu wa kukusemea. Unaelewa? Unakuwa huna mtu wa kukusemea. Unapokwenda kujisajili mahali popote pale ni kwa ajili ya usalama na ni maagizo ya serikali. Unajua hata hivi vikundi tu hivi tunaita vikoba hivi, ni lazima pia serikali inataka ivitambue. Kwa hiyo ni muhimu kusajili kwa ajili ya usalama, lakini pia kutambulika na serikali kama uko mahali fulani na unafanya shughuli fulani, kuliko kukaa tu bila kusajili. Ni hatari sana.
Unapoona mwananchi una kile kitambulisho cha NIDA, nia ya serikali kukufahamu uko wapi, dondoo zako zinakuwa pale. Sasa huu usajili, serikali inapoagiza kwamba tusajili misikiti yetu, maana yake serikali itambue msikiti uko wapi na unafanya shughuli gani. Lakini pia serikali haiwezi kuuliza kila taasisi inapotokea jambo. Tuna baraza kuu ambalo ndio BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu, kama ilivyosajiliwa awali kwamba hii ni baraza kuu la Waislamu wote. Ndio maana unaona hata sasa hivi ukienda halmashauri labda ya mkoa au baraza kuu la mashehe mkoa, utakuta sasa hivi taasisi zote wamo humo ndani, bila kujali kwamba hawa sio wanatoka BAKWATA tu, lakini ni taasisi zote. Kwa hiyo unaposikia kwamba Baraza Kuu la Waislamu tena Tanzania nzima, hilo ndio baraza kuu la Waislamu wote bila kujali taasisi yoyote. Kwa hiyo serikali, mtu anayefanya nayo mawasiliano ya karibu sana ni mtu wa baraza kuu. Serikali inatambua katika usajili wa awali kwamba usajili wa awali kabisa ilijulikana kwamba Tanzania hapa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, wao watu wa serikali wanajua kwamba hili ni baraza la Waislamu wote bila kujali taasisi gani. Kwa hiyo hapo unapokwenda kusajili taasisi yako usije ukafikiri kwamba hapo ndio kwamba kila kitu, lakini inapotokea tofauti au linapotokea tatizo, wale wa kwanza kuwauliza hilo baraza kuu lenu, bwana, una taarifa ya huyu mtu? Ndiyo, ninayo taarifa. Na ni vyema kama walivyoagiza hizi certificate, mnapokuwa mmesajili lazima tuwe na kumbukumbu katika ofisi. Unapoulizwa tunaijua hii taasisi, sasa kama sina rekodi kwenye faili mimi nitasemaje? Nikisema sina, na kama pale pana tatizo au mtu kaisha zua, unajua kuna mambo tena. Unaweza watu mkapishana kwenye mambo ya vyeo, madaraka, mwingine akataka nafasi fulani akakosa hapo hapo, akasema wale jamaa wanafanya mambo ya ugaidi pale. Na akishafika huko akiripoti hivyo, sisi tukiulizwa, mnajua shughuli zao hatujui, kwenye faili hatuna. Nasemaje? Kwa hiyo ndugu zangu, swala la usajili lina maana kubwa kama kitambulisho chako kile cha uraia, eh? Maana kinakutambulisha wewe ni raia, unakaa wapi, dondoo zako zote ziko mule. Kwa hiyo usajili huu unatafuta dondoo za kila msikiti uko wapi, na ukiulizwa unafanya nini, sisi tunajibu hapa ofisini. Hatuji huko kuangalia, twende wote tukaangalie wakati huo.
Itakuwa ni habari nyingine. Wadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama hapa nafikiri atakuwa amepata faida ya usajili na kutokusajiliwa. Nafikiri kwamba swali nyingine hapo.
Upande wangu nataka niulize kidogo.
Ndio.
Kwa mfano taasisi yangu mimi ambayo msikiti niliyopo ni Dhinuraini.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru umesema kwamba inafahamika ule msikiti Uyole ya Kati upo katika taasisi ya Dhinuraini.
Naam.
Kwa hiyo na mimi nahitajika nilete hiyo kopi ya usajili au wale kule wataleta?
Aha, hiyo unaweza ukaleta tena mwenyewe kama iko pale msikitini, unatoa kopi unaleta, au yule mkuu sisi tunasema ndio mwenyekiti, si ndio sema amiri wa Dhinuraini anaweza kaleta kopi za misikiti yake yote, kwamba na msikiti Uyole ya Kati miwili pale Kilimo na wapi na msikiti sehemu fulani, sisi zote akafanya akazileta nini akazileta. Kwa hiyo kama unaye mwenyewe pale unaweza wani ukaleta. Ndio maana tukasema kwenye message pale kwamba kama unawezekano wa mkuu wa taasisi kama yupo anaweza akaja na hizo nini, akaja na hizo kopi. Kwanza kopi zenyewe tumekuja nazo jamani, kopi zenyewe tumekuja nazo kama hizi mama bwana alikuja nazo, tumekuja nazo 2 mwezi wa 10 mwaka jana 2022, kwamba tulipokuwa tumekutana pale Forest, miongoni mwa maazimio tuliokuwa naye alikuwa ni haya mawili. Moja ilikuwa ya usajili wa msikiti, lakini la pili kwamba tulikubaliana pale kwamba jamani, ofisi ya nini, ofisi ya BAKWATA kama BAKWATA haina miradi hususan hasa kwenye wilaya yetu ya Mbeya mjini. Kwa hiyo tuna wahudumu pale ambao wanafanya shughuli ya kutuhudumia sisi Waislamu wa wilaya ya Mbeya mjini bila kujali taasisi bila kujali taasisi au dhehebu yoyote, bila kujali dhehebu wala taasisi, kwamba yuko pale anahudumia kwamba watu wote kwa nembo ya Waislamu, lakini tunashindwa kuendesha nini yani ofisi. Kwa hiyo tunaomba kwamba tupate sadaka zenu hususan kutoka misikitini. Tukakubaliana pale kwamba jamani, basi angalau kuna misikiti kidogo ambayo ina watu wengi shilingi 10,000, alafu kuna misikiti ambayo kwamba ina watu wachache shilingi 5,000, shilingi 5,000. Na zoezi lile tuliendesha kwamba mwezi wa kwanza ule wa 10, wa 11, 12 kidogo ile katibu wa mufti alikuja Mbeya hapa, tukawa tumekaa kwenye ofisi hapo, kwenye ofisi tukawa kule chini kule bara 8. Alizungumzia kwamba kuna kuchangia kabla ya hapo, kabla ya hapo kwamba shekhi wa wilaya alikuwa anatakiwa kwamba achangie kila mwezi shilingi 50,000 na shekhi wa mkoa shilingi 100,000 kwa ajili ya mfuko wa mufti ambao kwamba unasimamia nini, unasimamia kufundisha watoto yatima na wale wasiojiweza. Nafikiri kwamba sio muda mrefu sana shule zilizofanya mitihani watakuja watapita, kwamba watoto ambaye mtoto ambaye amefaulu maksi haya basi wenyewe watamlipia kiasi hiki. Watoto ambaye amefaulu kiasi hiki kiasi hiki. Mtoto wasio imamu, mtoto wa mwalimu madrasa akiwa amehifadhi juzu ngapi hivi atalipia kiasi hiki hapa. Nafikiri kwamba taasisi hiyo ipo, hiyo ni taasisi ambayo ni taasisi inashughulika na elimu, lakini ipo chini ya mufti. Kwa hiyo mufti ana mfuko wake huo ambao ndio unafadhili hawa watoto, yani watoto hao, bila kujalisha kwamba mtoto ametoka Mbeya, ametoka mkoa, madhali tu kwamba taratibu zake kwamba zimekaa sawa sawa na ana sifa, anaingia katika shule, kwenye mfuko huo unamtolea kiasi kama ni nusu au robo au ada nzima na inamtolea. Kwa hiyo baada ya mkutano uliofanyika mwaka 2018 nafikiri kwamba mashehe walilalamika kwa mashehe wa wilaya kwamba sisi kuna wilaya zingine kwamba zina kipato, zingine hakina kipato. Huo mchango wa 50,000 kila mwezi ni hela nyingi sana. Laki anatakiwa kwamba atoe 600,000. Huyu shehe wa mkoa anatakiwa milioni 1 na wakati ambapo yeye mwenyewe hana posho wala hana mshahara.
Basi asema baraza la ulama litaenda kukaa. Baraza la ulama bahati nzuri lilipokwenda kukaa mwaka huu, katibu wa mufti ni Sheikh Musa Hemed alipita na timu yake hapa, akatuambia hivi kwamba baraza la ulama kwamba limeridhika na maombi ya mashehe wa mikoa, wilaya, lakini sasa hivi wamebadilisha utaratibu, utakuwa kama ufuatavyo, kwamba imamu kuanzia imamu, yani ile ofisi ya mufti, ile ofisi ya mufti, maana yake ofisi ya mufti inaanza kwa imamu, inakuja kwa shehe wa kata, inakuja kwa shehe wa wilaya, inakuja kwa shehe wa mkoa. Hao watu wote hawa watakuwa nalipa kila mwezi shilingi 10,000 kuchangia ule mfuko wa mufti. Bi maana ya kwamba kwa siku moja ni sawa sawa na shilingi kama 300. Kwa siku moja ni sawa na shilingi 300, ambapo kwa mwezi mzima utakuja shilingi 10,500. Imamu, shehe wa kata, shehe wa wilaya, shehe wa mkoa wanatakiwa kwamba waweze wasilisha katika mfuko huo wa mufti. Na bahati nzuri akatuambia hivi kwamba ili kurahisisha watakuwa wanakata kwenye simu yako moja moja huko huko. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza utaratibu kwa kikao kile. Tunaenda kutengeneza utaratibu na watu wa mitandao kwamba tuwe angalau tunapata hela yetu huko huko kwenye mitandao. Lakini walipokwenda tokea mwaka jana mwezi wa pili, si mwezi wa pili wa tatu, hawakurudisha mrejesho mpaka mwezi wa 11 ndio shehe wa mkoa sasa alipoitwa kwenye mkutano ndio wamemletea nini ule mrejesho, kwamba ile taratibu tuliyotaka kuzifanya kutumia mtandao ule umeshindikana. Umeshindikana. Maana ulikuwa shilingi 5,000 yako na kata ya kwako kule inaenda kule. Ule umefanya nini? Umeshindikana. Isipokuwa sasa wanatoa nini kwamba wametuletea utaratibu wa kulipa sisi wenyewe kama wenyewe kutumia account number. Account number nitawatajia iko hapa ambayo ameleta. Utaandika hapa wewe mwenyewe kama shehe ni kama imamu, wewe mwenyewe kama shehe wa kata, wewe kama shehe wa wilaya, kama shehe wa mkoa. Ikifika tarehe 31, tarehe 1, au kama utalipia miezi mitatu, minne, mitano, utaingiza kwenye ile account pale, kule itasoma jina lako nini, jina lako kule, imamu msikiti fulani, imamu msikiti fulani, au shehe wa kata fulani, shehe wa kata fulani, au shehe wa wilaya fulani, au shehe wa mkoa fulani. Itaenda kusoma wapi? Itaenda kusoma huko. Kwa hiyo shehe huyo ni wa mkoa ametuita mwanzoni mwa mwezi tarehe 10 ilikuwa mwezi wa 12 na kutupa mrejesho tu, na sisi tukamwambia hivyo kwamba sisi tulikuwa tunasubiri tukatwe kwenye simu nini kwenye simu, kwa sababu walipoondoka hapa waliondoka na makusudio kwamba walichukua namba zetu na wakasema kwamba utapewa utaratibu kupitia namba ya simu huko utakatwa huko. Sasa tungeingiza tena wapi? Ndio maana kwamba hatufanyi hatukuchangia. Sasa nasema sasa mnatakiwa kwamba mchangie huo wa mfuko wa nini wa mufti. Kwa hiyo tukaambia basi madhali wewe ndio umetufikishia sasa, na sisi tutakaa na maimamu wetu na mashehe zetu wa kata, tutawapa hiyo namba na tutawaeleza kwamba ule utaratibu wa kukata jamani juu kwa juu huko haupo, mtakuwa mnaingiza ninyi wenyewe kwenye mfuko huo wa mufti. Kwa hiyo shehe kama wewe ni shehe wa kata ndio imamu mwenyewe, sasa itabidi uchague ni moja kuingiza, vinginevyo kama vyo vyote utaingia vyo vyote, yani shehe imamu uingize hela, shehe wa kata uingize hela, shehe wa wilaya uingize hela. Kwa mwezi maana yake utatakiwa ulipe kama 31,000 na mia ngapi? Na 500. Utachagua sasa wewe jina mojawapo katika hilo, ima utaingiza kwenye imamu ama utaingiza kwenye shehe wa kata, ukiwa wewe una vyeo hivyo vitatu hivyo. Sawa jamani? Sawa jamani? Ehe. Mchango huu sasa wewe 300 utaipataje? Wewe imamu sasa utajua namna ya kuipata msikitini wako. Kama utachangisha waumini wako 50 50 kwa siku, kama utakuwa unachangia shilingi 20 20 kwa siku, hiyo ni wewe mwenyewe sasa. Naomba nitaje namba ya akaunti, andikeni. Jina nitasomea kwamba Mufti Office Account NMB. Account nini benki ya NMB, Mufti Office Account, alafu namba ya akaunti itakuja ni 22 61 00 19 80 5. Narudia tena 22 61 00 19 80 5. Jina litakuja hiyo Mufti Office Account, tawi la Msasani NMB, tawi la Msasani NMB. Alafu ukiwa na hawa watoto ambao wanani, lakini watakuja mwezi wao nini, mwezi wa 12 watakuja, watapita kila msikiti, kila msikiti watakuja kwa nini kuzungumzia maneno mfuko wa mwalimu Mufti. Kwa hiyo kama kutakuwa na maswali mtauliza pale, watakuwa na majibu, kwa sababu wao ndio wanafanya, ni wafanyakazi wa huo nini, wa huo mfuko. Lakini sisi tunafahamu kwamba kwa mfuko wa kuwasomesha watoto mayatima, wenye watoto wenye mazingira magumu, kwa namna ambavyo walivyokuwa wametengeneza utaratibu.
Nasimamia vipi hata hizo posho zenyewe za maimamu? Kwa sababu kuna maimamu wanaweza akakwambia nina miezi hata 6 sijapokea hiyo posho. Kwa hata hawana time, wao wana time muda wa kupata kitu kutoka kwa imamu. Sawa eh? Licha ya hivyo, hiyo shilingi 1000 na 10,000, 10,500, huyo imamu hana bima. Yeye anaishi hana bima, akiugua mpaka watu mwende mkamtembelee. BAKWATA wao wanalisimamia vipi? Mbona hawasimamii kwanza kujua huyu imamu anaishi vipi, ili na sisi tukianza kunufaika kutoka kwake hiyo 300 ya kila siku. Wameweka utaratibu gani labda wa kumsaidia huyu imamu, au wao wanataka wapokee tu kutoka kwa imamu?
BAKWATA makao makuu mpaka ile makao makuu kule, kwamba huko chini kuna watu imamu mpaka nini, mpaka awe imamu, maana kwamba kuna watu. Kwa hiyo imamu yeye ndio anatakiwa kwamba awatumie wale nini wale watu, atumie nini wale watu, atumie rasilimali ya watu, atumie rasilimali ya miradi ile iliyokuwepo, atumie njia yake yote ile, lakini anajua kabisa kwamba anafanya nini, kwamba ana watu. Sasa siku ile unafikiri ulikuwa haupo, unaambia kwamba BAKWATA makao makuu itoke kule ije utengenezie utaratibu wa nini wa msikitini kwako pale, maana huna watu, watu hawapo pale.
Kwa maana hiyo sisi Mbeya hatuna mayatima, au wao mayatima hatuwezi sisi mkoa kama mkoa tukaorganize tukawasaidia mayatima wa mkoa wa Mbeya mpaka hela ziende kwa mufti, mufti ikaunganishe watu wa mkoa wa nchi nzima ndo mayatima wasaidiwe.
Yani iko hivi.
Imamu huyo ana wajane, amesema Sheikh Mwambusi hapa kwamba niko ofisini hapa, kuna watu wanakuja wakati mwingine unashindwa, mimi ndio imamu, kaja mtu hana namna, inabidi mimi imamu sasa nisimame kama imamu.
Ndio. Sasa ndio. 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 Ndio.
Sasa ukisema kwamba ana watu, msikiti wenyewe unakuta wanaswali watu watano. Ijumaa zaidi utakuwa na wanafunzi walio wengi msikitini, watu wengi wamekimbilia katikati ya mji. Leo hii mnaniambia kila mwezi mimi nitoe shilingi 10,000, sina bima. Hiyo bima kwa nini nisitengeneze bima walau ya mimi mwenyewe imamu, kwamba leo na kesho nadondoka hapa. Maimamu wengi wanadhalilika na tunaiona na wala haiko ufichoni. Maimamu wameshindwa, tunaanza kusimama msikitini. Yule alikuwa imamu wa barabara ya 8 anaumwa, tunaomba tuchangie. Kwa nini maimamu tunaishi katika udhalili wa namna hii? Au mufti hajui kama maimamu wanaishi katika hali ya udhalili namna hii?
Ingia ofisi ya mufti pale. Mimi nakumbuka shehe wangu mmoja wa Songwe. Tulienda kwenye mkutano mmoja ni wa BAKWATA kule, tukafikia hoteli ya 60,000 unalala pale. Alafu chakula unakula kizuri, siku napoondoka akapewa shilingi 30,000 ya nauli, akasema sasa ile hela zote zilizokuwa mnazipeleka kule kwenye ile loji 60,000 pale, si ningetupa hata sisi tungeleta hata stendi. Akaambia kwanza leo ufai ushewe wewe. Kwanza leo umefuta ushehe. Sasa Luqman, siku ukipata nafasi ya kwenda Dar es Salaam, ingia ofisi ya mufti pale, utakuta watendaji wako pale. Ambia bwana, kuna swala moja hili imekaa hivi, mimi naona kwamba halijakaa vizuri. Anaweza kukupa maneno vizuri. Au watumishi wa serikali hapa wapo. BAKWATA unajua tena inaendesha maneno yake kama vile mlolongo ule wa serikali na nini inapoendesha. Mzee Kipengele, ushafanya kazi wewe pale. Utaratibu wa kutoka huko chini, kutoka kule juu kule nini kuja kuchukua fedha huko chini, uko vipi hapo?
Utaratibu wa kutoka kule ni kwamba yani huku chini
Ndio.
Inategemea sasa labda vyanzo vya hiyo fedha ni kitu gani, lakini wakusanyaji ni wapo huko chini.
Ndio. Ndio.
Yule juu ofisini kule juu, yeye ni mpokeaji tu, kwa sababu yule hana watu. Watu wapo huko chini. Kwa hivyo tukizungumza kwetu huku kwa issue ya Uislamu wetu, waumini wote wapo huko chini, na ndio maana taratibu zote za kukusanya zinaanzia huko chini. Huyu imamu atampelekea, yani kama imamu atampelekea shekhe labda wa kata atampelekea wa wilaya, tukitaka hierarchy za namna hiyo kwa sababu hata shekhe wa wilaya hana watu, unaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo na yeye anategemea hawa maimamu huku chini. Ndio maana na mufti hana watu kule juu. Baraza kama baraza halina watu, watu wote wapo huko chini. Kwa hiyo makusanyo ya aina yoyote ambayo yatategemea waumini ni lazima yataanza huku chini. Vivyo hivyo hata kule serikalini, taasisi zote ambazo zipo kitaifa, lakini makusanyo, wale wakusanyaji sasa, wakusanyaji wote wapo huku chini. Tukizungumzia TRA mfano, TRA taifa kule, au ofisi ya TRA taifa kule, yani yule ni kiongozi tu, lakini makusanyo yote yatakusanywa huku mikoani, wilayani, huku ndio wanakusanya. Kwa hiyo sisi sasa, bahati mbaya mimi sio imamu.
Ndio.
Yaani imamu lazima huo mzigo wa kukusanya fedha ya aina yoyote, ili mradi tu wewe ni imamu, kukwepa hilo jukumu ni zito sana, kwa sababu wewe ndio mwenye watu. Kwa hiyo imamu, tengeneza system ya kuhakikisha unapata kipato ambacho hivi vitu vingine vyote vya makusanyo wewe huendi kwa wale waumini wako kwamba sasa hivi nataka kukusanya kitu fulani. Ndio maana nasema tengeneza system ya mapato ili mapato haya mengine yote ya kupeleka sijui wapi wapi wapi, unakuwa unakata tu kutoka kwenye ile system uliyoiunda. Asante.
Siku ya leo na kuweza kuchangia mada mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba tunapoelekea kutakuwa na mafanikio. Swali langu naomba mlipokee, msilipokee katika staili ya kuonyesha kama nawashutumu na walaumu viongozi, lakini hili nadhani hata wajumbe wengi waliokuwa hapa siku ya leo wataniunga mkono. Kuna taarifa mnazotoa katika misikiti au kwa waumini au maimamu, ili naomba kama uongozi mlifanyie kazi, iwe mnaandaa si chini ya wiki moja au mbili, mnatoa taarifa kwenda kwenye msikiti. Lakini sasa hili limekuwa linajirudia mara nyingi, kama sitokuwa nakosea, unatoa taarifa isha asubuhi, watu wanatakiwa wakutane kwenye kikao. Hii pia inatupa mtihani na itafikia kwamba uongozi itaonyesha msikiti fulani au kuna misikiti inapopelekewa taarifa huwa wanadharau, hawaifanyii kazi. Lakini kitu kikubwa kinachochangia kwamba taarifa tunaomba kama uongozi ziende kwa muda mwafaka, kabla ya wiki moja au mbili, taarifa zio zinakwenda kwenye misikiti ili waumini na viongozi wengine wao wanafahamu. Taarifa ukizileta muda sio mwafaka, saa nyingine mnapeleka taarifa walengwa wako safarini. Kama hivi sasa ni kipindi ya kilimo, mtu anaweza kuwa amekwenda Usangu kulima na wengine wana dharura nyingine. Sasa unapeleka taarifa, anazipata mtu mmoja, asipoonekana hapa mtaonekana kwamba ule msikiti ni watu hawana maadili, tunawapelekea taarifa wanashindwa kutokea. Kwa hiyo hili ni ombi langu na sio kushutumu au kuwalaumu. Naomba mlifanyie kazi taarifa kwenye misikiti ziende kwa muda mwafaka ili watu wazipokee na kuzifanyia kazi. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wanasema ukiwapelekea taarifa mapema wanasahau. Wanasahau, wanasema bwana, taarifa hizi angalau basi tuwe tunapeana muda mfupi kwamba tusio tunasahau sahau, lakini kwa sababu ni jambo zuri, basi tutalifanyia, tunalichukua na tutalifanyia kazi inshallah.
Mkutano umeanza vizuri na unatarajia kwisha, isipokuwa kazi kubwa, kinachotakiwa kwanza tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, wa kweli wa dhati. Kama tunakubaliana kwamba tufanye kitu fulani, basi tuwe watu wa kufanya, tusiwe watu wa lawama. Tuwache habari ya lawama iliyopita. Vile vile kuhusu makao makuu, lazima tukubali kwamba BAKWATA na taasisi zingine hizi Viko vitu vili tofauti. Hizi taasisi zingine zinategemea misaada mikubwa kutoka huko wanakopata huko. Sasa BAKWATA ni ya hapa hapa ndani ya nchi, misaada yake ni sisi wenyewe. Lazima tuwe katika utofauti hapo, tuelewe hivyo. Kuna taasisi hapa misaada kutoka huko kwa wakubwa wao huko wanaowaambia waanzishe vitu hivyo na watawasaidia, lakini BAKWATA kila kitu kimeanzishwa hapa. Kwa hivyo na mipango, pesa inabidi sisi wenyewe tuchange ya kutusaidia katika maeneo yetu na kusaidia taifa hilo. Tukitaka ndio hivyo hivyo, tusipotaka ndio hivyo hivyo, haina mjadala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nina maoni kwa BAKWATA kuanzia taifa, mkoa mpaka wilaya, kuliko ifike mahala baadhi ya mambo tuyasimamishe ile mengine yaende. Leo tunakwenda kumbana imamu, mimi bado narudi hapo hapo, tunaenda kumbana imamu, lakini kumbe kuna tunaweza tukasema mwaka huu kitaifa tufanye maulidi. Maulidi inachukua milioni 24 mpaka 30. Hizi milioni 30 tunaweza tukaanzisha mradi ambao utaendeleza kuingiza chochote kitu kwenye nini, kuliko kuendelea kuwabana hawa watu wa chini. Maimamu ni mtu wa chini anayengoja kupewa, ana muda wote wa swala anatakiwa awepo msikitini. Yawezekana akiwa ni mfanyakazi tena bado mtamfanyia figisu ili aondoke hapo msikitini, kwa sababu anaonekana tayari ana kipato, yeye hataki kuwa imamu. Sasa kilichopo, baadhi ya mambo BAKWATA yapunguze ili mengine yaende, tusimbane sana huyu imamu. Huyu imamu hapa wanasema kwamba sio msikiti unaotoa hiyo hela, hiyo hela anatakiwa aitoe imamu. Maana yake kwenye mshahara wake imamu. Imamu anapata shilingi ngapi? Sheikh Abdallah, muamshe imamu yoyote hapa, muulize kama kuna imamu anapokea 500,000 hapa, mimi leo imamu naacha. Kama katika hawa maimamu tuliopo hapa kuna imamu anayepokea 500,000, mimi uimamu leo naacha. Sawa eh? Ni kuonyesha kwamba imamu ni mtu anapokea posho ndogo, na hii posho ndogo bado haimkidhi hata mahitaji yake. Sasa bado tunambana kiasi hichi, tuache basi hawa maimamu, tutafute namna ya kupata chochote, tutengeneze mikakati, mipango ambayo itaweza kuingiza mapato kwenye BAKWATA. Ni kweli BAKWATA haina, inatutegemea sisi, lakini sasa isiwe kila mwaka ndo hayo hayo tu, kila siku tunabanwa hao maimamu. Watubane miaka miwili mitatu tayari waanzishe miradi ambayo itaendeleza nani, itaendeleza makao makuu huko inshallah.
Maamuma wanakuwepo. Kwa hiyo swala lako imamu wewe ni kutengeneza utaratibu tu wasikia yale wanachotaka wenyewe. Wewe imamu utengeneza utaratibu wako wewe wa msikitini kwako pale. Sasa kama wewe unatoa kwenye mfuko wa imamu, kwa ile posho yako ni wewe mwenyewe. Lakini anajua kwamba maamuma wapo au kamati ipo, kwamba kama kamati ipo, kamati inatengeneza inafikiri inaratibu na inaratibu mambo ya msikiti. Mwalimu anapata kiasi gani, si nani imamu kiasi gani, hapa kuna maji, kuna umeme, kuna si kuna wajane, si kuna yatima, si kuna nini. Yote haya inafanya ina nini, inaratibu. Sasa katika kule kuratibu, maana yake kwamba na hilo waliratibu. Imamu bwana, wewe huwezi kukwepa. Wao wanajua kwamba imamu yuko pale, ana watu, ana kamati yake ambayo kwamba inaratibu shughuli yani shughuli zote. Tukiziratibu vizuri tunaweza. Wenzetu wa Block Q pale wana utaratibu wao wenyewe, kila swala kofia inapita pale. Naweza kupata shilingi, siku nyingine napata 10,000, siku nyingine 20, siku nyingine 15. Wakija kuzungumzia na sadaka zao pale, wanawalipa walimu pale, kuna walimu wako wanne pale. Alafu kuna imamu, alafu kuna Bilali, alafu kuna nini, kuna mzee mtunza manini mazingira, watu wa nini wasafi. Kwa hiyo kwamba mabana wamejiratibu. Kwa hiyo na sisi misikiti mingine kwanza tuangalie kwamba tukatengeneza utaratibu. Kama msikiti hauna akaunti, basi tukafungue akaunti. Msikiti kama hauna akaunti, mkafungue nini? Mkafungue akaunti. Hela za kukaa kwa nini kwa imamu, mtafukuza maimamu, kila anakuja mnamfukuza.
Kwa sababu imamu atalia nini atatingwa posho yake hajapatikana, ana njaa pale, anaenda kununua nini ugali. Kwanza niwashukuru kwa mahudhurio yenu mania mazuri siku hii ya leo. Maana yake hata wakati viongozi wangu waliniambia kwamba tukaje ofisini huku, nikasema ofisini huku kwa sababu tumewaita watu wa imamu na mwenyekiti, lakini pia tukawasisitiza kwamba kama imamu utakuwa umesafiri, basi uhakikishe kwamba msikitini kwako wajumbe wawili wanafanya nini? Wanapatikana. Lakini pamoja na yote hayo, kuna misikiti mingine hata kiongozi mmoja hajafanya nini? Hajafika. Hata kiongozi huyu hajafika. Sasa sisi wenyewe kwamba sisi wenyewe tujiulize kwamba pale msikitini pale imamu anaposalisha pale, kamati ile yote maana wote wana dharura. Kamati nzima ya watu saba, si watu 10, wote na dharura. Aya, tuseme kamati nzima wale na dharura kuanzia imamu. Waumini wanaosali pale hakuna hata mtu mmoja akasema kwamba nende wewe ukasikilize kule kuna kitu gani unatuletea. Hamna. Maana yake kwamba lakini akipata tatizo yeye wa kwanza anafika. Anafika hapa anataka mkute katibu. Anataka akute kwamba ofisi iko wazi. Kitu imefungwa hapa, sema jamaa naona. Hawa jamaa wanafahamu. Hawa kai kai sana ofisini hawa. Sasa njaa hawezi kukaa ofisini jamani. Kwa hiyo kuna wengine bado wana ile dhana kwenye nini ya mufti wa Tanzania anasema kwamba tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Na sisi wenyewe hapa tumezungumza kwamba yale yaliyopita kwamba wenzetu walikuwa kama hawajitambui, hawabadiliki, hawafanyi nini, kwamba yale yameshapita, lakini sasa na sisi tuko pale pale. Tuko wapi? Bado tuko pale pale. Lakini sio nyinyi, hao wenzetu ambao hawapo ndio wako pale pale. Sisi tuliofika hapa tumeshabadilika, tumejitambua. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kufika kwenu. Mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu awalipe kila neno, kila la kheri. Niombe kwamba tushirikiane sisi sote bila kujali kwamba huyu yuko taasisi fulani, taasisi fulani. Hivi ni sehemu tu, lakini sisi wote ni kalima tukufu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Labda akatae mwenyewe tu, kataa mwenyewe basi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watu wote umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa tu yule ambaye atafanya atakayekataa. Maswahaba akamuuliza kwamba nani atakayekataa ya Rasulullah? Akasema yule atakayenitui basi huyo tuko naye pamoja. Yule ambaye kwamba atakayeacha maana yake huyo ndio afanye nini? Amekataa. Lakini BAKWATA sasa hivi sio ile ya zamani ya kusema kwamba fulani sio fulani sio fulani sio fulani sio. Sasa hivi kwamba wewe uwe Ansari, uwe si nani sio nani sio nani sio nani, watu wote hao kwamba wanatakiwa wawe kitu kimoja, kiasi ambacho kwamba hata kama kuna jambo lenu, kwamba kuna jambo lako msikitini, basi tuambie kwamba bwana, siku fulani na jambo langu mali msikitini, tunaomba kwamba tuwe pamoja, tutakuja. Lakini unasema kwamba wale hawezi kufika, wale wanafahamu wajue. Hapana, naomba kwamba tuwe pamoja. Lakini la mwisho niwakumbushe, sababu leo viongozi mpo hapa misikiti yetu, kwamba tusiache kwamba ikawa ikiwa mitupu. Dawa ziendelee, dawa zifanye nini? Ziendelee. Zile jaula zetu zama umepanga Jumatano, kama ni Jumapili, kama ni Juma ngapi, au kila siku, kwamba zikafanya nini, kwamba zikaendelee. Watu watakapokuwa wanakusanyika pale, maana ndio unakuwa msikiti unahuika. Wewe imamu, kama watu wanapatikana pale, basi ndio uhai wa maeneo msikiti. Lakini kama watu hawapatikani au mwenyewe hupatikani, maana yake msikiti unafanya nini? Msikiti ndio unakwenda kwenye kufa hivyo. Msikiti unakwenda kwenye kufa. Kwa hiyo leo uko mwenyekiti uko hapa, katibu uko hapa, mwenyekiti yuko hapa, imamu uko hapa. Basi inshallah kwamba tujitahidi kwamba tukahuishe zile jaula zetu misikiti iwe kwamba hiyo nini.
الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اصلح قلوبنا وأزل عيوبنا وتولنا بالحسنى وزينا بالتقوى واجمع لنا خير الآخرة والأولى وارزقنا طاعتك ما بقيتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.